Kuna mtu mwingine anaweza kafikiri upendo ni sex. Love is not sex. Kuna watu akili zao wakiambiwa upendo ni nini, anafikiria tu upendo ni tunda la katikati. Na alishaambiwa na wahuni kule mtaani, tunda la katikati ni mapenzi. Nani anakuambia tunda la katikati ni mapenzi? Basi upendo inaweza ikawa ni mapera, inaweza ikawa ni maembe. Yeah. So lazima utoke kwenye box hilo. Toka kwenye hilo box la mapenzi, toka kwenye ile box la tunda la katikati. Na ukishaanza kufahamu upendo, itakusaidia kuanza kuexperience upendo halisi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sasa mfano mimi nimepata mapenzi kutoka katika upendo. Unanielewa? Nimepata mapenzi kutoka katika upendo. Umenielewa ninachoongea? Wangapi wamenielewa? Nimesema tena, nimepata nini? Haya ni mapenzi niliyoyapata kutoka kwenye nini?
Upendo.
Kwa kitu gani ambacho tunatakiwa kukifukuzia ni upendo ili tupate mapenzi. Tarudia tena. Unachotakiwa kufukuzia ni upendo ili upate mapenzi. So ukianza kuyafukuzia mapenzi ili upate upendo, utoboi.
Wow.
Ukianza kufukuzia dada ili unafikiri kwamba nikimpata dada nitakuwa nimepata upendo, it is a lie.
Upendo.
No, kuna siku moja nimewatolea ushuhuda hapa, nikaelezea habari ya dada mmoja ambaye alikuwa jirani yetu in those days kabla hawajahama kwa mia Dar es Salaam. Yule dada alizaliwa kwenye familia nzuri ya kitajiri. By the way, kwenye mtaa wetu wao ndo walikuwa na nyumba ya block ya mawe. Sasa nyakati zile kujenga nyumba ya block kama hivi ilikuwa sasa wenyewe wamezungushia block. Nyumbani kule Mbeya nyumba wanajenga kwa tofali za kuchoma na nini. Block ni nyumba ambayo huyu mtu yuko serious na maisha. Unanielewa ninachoongea? So walikuwa ni very rich in those days. Sasa walipohamia Dar es Salaam, yeye binti alipata nafasi akaolewa. Nafikiri wengi mtakuwa mlifuatilia ile habari ya yule dada ambaye alikaangwa na mume wake kupitia magunia ya mkaa. Wangapi walisikia ile habari? Yes. Kumbuka anapoenda kuchumbiwa na yule brother alimwambia kabisa, bwana mimi nafanya nini? Nakupenda. Ila ukweli ni kwamba aliyapata mapenzi, akupata upendo. Siku ambapo ule upendo hauna break ukafeli, yule dada aliishia kukangwa. Washuhuda anasema, mwanaume anasema kitu kilichompa shida sana ni kichwa kupasuka wakati anatokosa kwenye mkaa. Imagine huyu ndo mume ambaye alimchoma na mkaa, alitumia mkaa, yani alimkaanga,
Ukisema alimkaanga unamaanisha alimfunikizia magunia ya mkaa akamchoma.
yes, magunia ya mkaa ili kumuivisha, ili kupoteza ushahidi. Tunaelewana ninachoongea? Ila huyu mwanamke alichokuwa anakitafuta kilikuwa kinaitwa nini?
Mapenzi.
Mapenzi. Alikuwa anatafuta upendo, ila aliyapata mapenzi. That's why siku zote tunawaambiaga upendo upo kwenye familia ya Mungu. Kwa Mungu unapata upendo na unapata mapenzi.
Mapenzi.
Unamkumbuka yule mwanamke ambaye alienda kumkamata kijana mjinga kwenye kitabu cha Mithali, mwanamke sura ya 7, akamwambia hivi, twende tukashibe nini?
Sura ya 7. Upendo.
Ukweli alikuwa sio upendo, sema limetandika kitanda.
Kwa mashuka ya mistari mistari ya Kimisri ya mistari mistari, nimeweka mdarasini na udi.
Anazungumzia kwa mashuka ya Kimisri. Naudi. Alikuwa anazungumzia mapenzi, azungumzii nini? Upendo. Once you are talking about love, you are talking about God. Umeelewa ninachoongea? Na watu wengi kwenye siku kama hii ya leo ya Valentine wanachukulia mapenzi kama upendo. Mapenzi ni segment ndogo ya upendo. Wangapi wamenielewa? Mapenzi ni segment ndogo ya upendo.
Segment.
Ninakuombea Mungu akupe akili kama ninazokupa leo. Yes. Kuna watu akipewa zawadi na mtu anasema ninapendwa. Zawadi sio upendo. Wakati mimi namchumbia mke wangu, sikumchumbia kwa zawadi. Sikumwambia dada, na kwanza nikamwambia makavu tu, nimempigia simu nikamwambia bwana sasa wewe mimi nakupenda. Ukitaka utanipa jibu utakapojisikia.
No, hakuna kuwa romantic, hakuna nini. It was just straightforward. Sister, nakupenda, nataka nikuoe. Kwanza alicheka. Hapo alikuwa kwenye ibada, ametoka kwenye ibada ananipigia simu, nimetoka kwenye ibada, nikamwambia, vipi bwana shwari. Sasa mimi nakupenda, nataka nikuoe. Yaani hivyo ndo ambavyo nilimpiga voko. Baada ya kumpiga voko, kinachofuata ni habari njema kama hizi ambazo nimeona. Wangapi wananielewa ninachoongea?
Sasa wadanganyi wapigane simu baada hapo.
No. So usianze kumpiga voko sasa, mbona hata baba alipiga voko? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ufuate utaratibu. Kaambia utaratibu ni upi? Akaniambia utaratibu ni kwenda kwa babangu wa kiroho. So mimi kwa sababu tayari nilikuwa nimeshampenda, nikafunga safari, nikaenda Dar es Salaam, nikamfuata mchungaji wake ambaye ni bishop. Nikamwambia bishop, mimi nimempenda.
Uliandika barua.
Kwanza hizo ni procedure. Niliandika barua nilivyomchumbia, nani nilivyomchumbia? Kwa sababu alinirudisha, akaniambia, hakunipa jibu. Akaniambia nenda kwa nani? Nenda kwa kiongozi wangu. Kwa sababu alikuwa tayari ni mchungaji anachunga kanisa. Hiyo cha kwanza ni funga safari. Achana na ile kwamba mwanamke anafunga safari anamfuata mwanaume. Wanawake wote mnaofunga safari kufuata wanaume kwenye mageto ni wajinga. Msifanye ujinga huo. Next time usifanye hivyo. Kama uko hapa ndani we ni binti unafungaga safari za siri siri kwenda kwa mwanaume, achana nayo mambo.
Ya ovyo.
Unakuwa too cheap. Alafu nyinyi watoto wangu wote ni beautiful. Ni warembo, angalia mlivyo warembo. Acheni utani, nyinyi ni warembo. Shetani asiwadanganye akawadhulumu maisha yenu kwa kuwapeleka huko akawagaragaza. Hapana, ninyi ni warembo. Punga mikono warembo wote.
Warembo wenzangu.
Nilimfuata udada. Fuata udada. Nilipomfuata nilibeba zawadi kwa ajili ya mchungaji wake. Beba zawadi nzuri. Nibeba zawadi za kutosha tu. Nilifungasha. Nikafika pale nikaandika barua kwa mkono wangu mwenyewe. Nimempenda binti yako, nataka nimuoe. Andika barua nikampa. Ikaitwa kamati pale ya kujaji, wakanigomea, wakaniambia hakuna kumuoa. Otherwise wakanipa condition. Waliponipa zile condition nikaambia sitaki hizo condition. Nataka mtoto mimi. Wakaniambia hatukupi. Kwa hiyo wakanigomea. Hapo nilikuwa nafukuzia nini? Mapenzi, lakini katika upendo. Mmenielewa ninachoongea? Wangapi wanaelewa ninachoongea? Sikutaka kuvuruga hatima ya huyu dada. That's why I followed the procedure. Ilionyesha kwanza nimemheshimu, ilionyesha pia nimempenda katika kweli. Watu wengi hapa mpo hapa ndani, yani wanaume wanawaambia wanakupenda lakini wanakukanyaga tu.
Yeah.
Wangapi wanaelewa ninachoongea? Nazungumzia ile nguvu inayokufanyaga uendage kufua kwa mwanaume ingawa hajakulipia mahari. Ile nguvu ambayo inakufanya ukampikie chakula ingawa hajakuoa. Ile nguvu ambayo inakufanya umnunuliage mashamba na viwanja wakati hajakuoa. Unanisikia binti yangu? Usijenge wala usinunulie viwanja wala usifanye sijui mambo ya hayo mambo usifanye. Mchumba anaombewa lakini anunuliwi viwanja. Kuna watu wengine, kuna mtu mmoja akasema, kwani mchumba baba anaombewa kweli? Maana wamesema, nimesikia eti wamesema mchumba aombewi. Mchumba anaombewa. Nyie mnasikia? Hakuna kitu kidogo kuomba kwetu.
Kuombea. Wewe mchumba akigeuka kuwa mume na hujawahi kumuombea, umewekeza nini sasa kwenye maisha yako?
Hakuna. Nikwambie uwekezaji mkubwa kwa mtu yote wa Mungu ni maombi.
Prayer does not expire.
Ni maombi. Alafu kitu kingine niwaelekeze kabla sijaenda mbele hapa. Kwenye issue ya maombi, kama unaweza kumwombea adui yako, je, mtu ambaye unaenda kuishi naye milele? Kama
Biblia imesema waombeeni adui zenu.
haya, huyo ni adui. Imagine huyu dada naenda naye kuishi naye milele, kumwombea kwa.
Kuna shida gani?
You can pray for him, you can intercede for him. Kama Mungu atambariki, amen. Kwa sababu ndio maana nimekuelekeza kitu. Sisi mara nyingi tunapasiu mapenzi, hatupasiu upendo. Tunafukuzia mapenzi, hatufukuzii upendo. Ukimpenda mtu kwa kutumia agape love, upendo huu wa eros ni kitu kidogo.
Kwa sababu agape imetangulia, inafuata eros. Watu wengi eros imetangulia, ndio maana huwezi ukamwombea mtu. Agape ikitangulia, agape inakufanya umuombee mtu. Mimi nakuombea kwa sababu ya mapenzi. Nakuombea kwa sababu unanipa sadaka? No. Nakuombea kwa sababu wewe ni mke wangu au ni wewe ni mjomba wangu au ni shangazi yangu? No. Tunamwombea mtu yoyote hapo amefungwa kwenye upendo wa agape. Upendo wa kwanza uliotangulia kwa huyu dada kwangu ni agape. Ndio maana siwezi kumzaba kibao, ndio maana siwezi kumpiga ngumi, ndio maana siwezi kumfanyia kitu kibaya, because kitu cha kwanza kilichotangulia ni agape. Upendo wa agape ni upendo wenye hofu ya Mungu. Ni upendo ambao umemjaa Mungu. Ndio unaitwa nini? Agape. Watu wengi wamejaa upendo wa mapenzi. Upendo wa mapenzi ndio ule upendo ambao unahusisha libido na unaohusisha erection. Umeelewa ninachoongea? Sasa upendo ambao unakuwa charged na libido na erections na kichwa kidogo kikiinuka, nawaambiaga siku zote kichwa kidogo kinafanyaga maamuzi hapo hapo. Hakina ubongo. Kichwa kidogo hakina nini? Ubongo. Ukiamuliwa na libido maisha yako yanaharibika. Wakina dada mnanielewa ninachoongea?
Yeah.
Sema amen kama unanielewa. Ila maisha yako yakiamuliwa na upendo wa agape, umeyasalimisha maisha yako sehemu salama. Na ninamwombea mtu mmoja hapa maisha yake yakae salama kwa jina la Yesu.